Unapokwenda kuchagua mke, mchague mke kwa maana ana sifa ya ifa, sio mcharuko. Mwanamke mkakutana sokoni ndio zikaanza pamvu, huyo si mke. Mwanamke mmekutana viwanja vya Kariakoo ndio ukaanza uchumba, huyo si mwanamke. Ushafahamu? Mwanamke afatwe katika familia yake, watu wenye adabu zao waende kumfuata mwanamke huyo, ndio atakuwa mwanamke wa kuoa. Na hili siku hizi limekosekana. Tumedanganywa kwamba katika maisha ya ndoa mtoto naye ana demokrasia. Umefahamu? Mtoto ana demokrasia. Kwa nini? Mchumba achague mwenyewe. Mambo ya siku hizi bwana, watu wamesoma siku hizi, maana wazee wetu walikuwa wajinga wa kusoma, eh? Watu siku hizi wamesoma bwana, mchumba achague mwenyewe. Basi gharama kubwa inafanywa, shughuli kubwa mno. Ndoa yenyewe miezi mitatu haijamaliza, yale makabati yaliyokuwa hayajaletewa keri ya kuja kuchukuliwa, basi yamebaki, vilivyo kwa mume vinarejeshwa. Umefahamu? Lakini hao wazee wetu walipokuwa wakikaa, wewe ushafikia kuoa, jiandae, harusi inaandaliwa, unakwenda kuolewa kwa mzee Ame, mtoto wa mzee Ame, watu wanaposa, yawezekana hata mke yenyewe hujamuona, huo udikteta. Lakini wallahi ukisha kumuoa mke huyo mpaka mnamalizana, anakukalia eda au anatangulia yeye kuondoka. Huo wakati wa ukoloni na huo udikteta. Lakini leo tuko katika demokrasi, mtoto alete mwenyewe mchumba, wanaanza kuposana toka darasa la 6, posa inakwenda darasa la 7, form 4, wakienda chuo wakitofautiana huko chuo, mwingine kaenda chuo cha huku, mwingine huku. Lakini utakuja kuambiwa nishapata mchumba mama, na atakuja. Anakuja wale washenga wanaokuja, upumbavu ulioingia mwingine, wanakwambia wenyewe washazungumza bwana, mahari yake anataka kitanda, kabati na godoro. Ebo, basi ulikuja kufanya nini hapa? Ushafahamu eh? Ulikuja kufanya nini basi? Si mshakubaliana mahari kila kitu? Mimi kama mzee nina mamlaka ya kumwangalizia mwanangu maslahi yake ni nini, kwa sababu mwanangu hajaolewa, hajaweza kujua maslahi ya ndoa, hasara na faida za ndoa. Mimi ndio mzee wake, unaniambia washakubaliana, basi nenda zenuni, kama mshakubaliana mtamkabidhi mwenyewe kabati lake.